Visa vinaendelea kuongezeka na kwa hii leo tutakuwa sana sana tunaangazia watoto wanaoishi mitaani. Wengi wanadhulumiwa, wale wanaowadhulumu ni akina nani, na wanaodhulumiwa na wanazungumza, athari ziko wapi, na iwapo hata wanapata usaidizi ikiwa ni pamoja na hifadhi. Pia tukiangalia swala hili, mbona visa hivi vinaendelea kuongezeka? Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, ninao wageni wawili ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuangazia swala hili. Mmoja pia ni wakili anaelewa maswala ya sheria, atakuwa anatuelezea haki za mtoto wa kiume ziko wapi kisheria, iwapo zipo ni zipi. Karibuni sana. Tunaye Levis ni Kagiri, yeye ni wakili pamoja na afisa wa shirika linalofahamika kama Pendekezo Letu.
Pendekezo letu. Yes.
Nimekuwa likiendeza kampeni kuhusiana na mtoto wa kiume.
Yes. Naam.
Mtakuwa mnatueleza pia kampeni hiyo ni nini ambacho kilifanya ikaanzishwa na imefikia wapi na iwapo kuna matumaini. Karibu sana wakili.
Naam, asante sana. Nashukuru kwa kutupa nafasi hii ili tukuje tuhamasishe jamii kuhusu dhuluma dhidi ya watoto wa vijana.
Mtoto wa kiume
Ulivyosema mtoto wa kiume. Ulivyosema ni jambo ambalo sisi kama jamii tumeliachilia na tukaona mtoto wa mvulana ni kama sio mtoto, na sheria ambazo tuko nazo hapa Kenya alibagui mtoto wa kiume na mtoto wa kike, lakini kwa kijamii sisi wenyewe tunawatofautisha.
ama wa kike. Haya, kwa sababu mara nyingi ukiangalia ni mtoto wa kike ambaye amekuwa akiangaziwa sana, hali ambayo inamweka hata katika nafasi nzuri, ingawa hatujafika pale ambapo tunakusudia tu kufika, tuko mahali angalau, lakini mtoto wa kiume anasalia kukandamizwa.
Naam. Naam.
Karibu sana.
Naam.
Tunaye Peter Mweke.
Asante.
Peter Mweke ana historia ndefu, alikuwa anaishi kule mitaani, kwa hivyo maisha ya kule mitaani unaifahamu vizuri, na umekuwa umejitokeza kimasomaso, umejitokeza na kupigania na kumlilia huyu mtoto wa kiume. Utakuwa pia unatufahamisha mengi kuhusiana na hilo. Karibu sana Peter.
Asante sana.
Haya, tukianzia na hapa, visa vya dhulma za kingono zimeongezeka miongoni mwa watoto wa kiume wanaoishi kule mitaani.
Naam.
Sijui tuanze na wewe Peter, kwa sababu umekuwa ukiishi kule, labda utaweza pia hata kutueleza enzi zile wakati ulipokuwa kijana mdogo, ulipokuwa kule hali ilikuwaje? Kwa hivi sasa tupe hali halisi ya jinsi hali ilivyo kwa mtoto wa kiume anaishi mtaani.
Nadhani hali ni mbaya, na hata si watoto wa street peke yake, si watoto wale wanaishi mtaani ndio wanakuwa affected na hiyo sodomy, ni all cross. Hata sasa tunapata kesi ni all cross. Watoto wa street unapata wale watoto wanaishi mtaani wako vulnerable sababu wanalala nje. Wakilala nje unapata hata saa zingine si wenzao wenye wanaosodomize. Unapata hata ni watu tu, watu wako sawa vizuri ndio wanakuja wanasodomize vijana sababu wako vulnerable, wanalala nje. Lakini tukiangalia hizo cases zimekuwa mingi, na ukiangalia zile zijakuwa reported ndio mingi. Umeona, but zile zenye unakuja kupewa story baadaye. Unajua shida ya hii tuko na wakili hapa. Shida ya kesi ya mambo ya dhuluma ya ngono inakuwaga wanatakaga immediately effect wakati kitu imefanyika within 72 hours.
2 hours.
Ikipita, hata kama utapatikana ilifanyika, hiyo ndio ile proof inaenda kuonesha kotini. Ataelezea. But sasa kumekuwa na hizo challenges, unakuja kupata story baadaye. Wakati unaongelesha kijana unamuona amesononeka, unamuuliza shida ni nini, anakuja na kufungulia roho, anakwambia mimi kuna mtu alinifanyia hivi na hivi na hivi. Lakini unaona shida hizo mingi zao vijana tunazipata baadaye. Ndio maana usipati kotini. Na ndio maana saa zingine usipate zilikuwa reported, because zikiripotiwa nilifanyika hiyo, but haitachukuliwa kama venye ile kesi ilikuwa ikue ya kwanza. Ndio.
Kwa hivi sasa wakili ametupa tu ni muktasari tu wa jinsi hali ilivyo. Waathiriwa hawa wengi ambao visa vinaripotiwa wako umri wa miaka ipi?
So kwa watoto ambao wanaishi kwa mitaa mabanda ama kwa streets, wengi wao kwa kesi inakuwa wale wa vulnerable sana ni hao wadogo walio chini ya umri wa miaka 12, because wanachukuliwa kama wadogo na hawana msaidizi pale kwenye streets. But pia hawa wakubwa walio katika nao sasa between 12 and 17 pia hao wanadhulumiwa, wanadhulumiana wenyewe, na vile Mweke amesema pia watu wengine kwenye jamii wanakuja wanawadhulumu, hadi watu ambao tunawaita caregivers kwa lugha ya Kimombo, watu ambao Jukumu la kutunza na kuwaangalia watoto, pia wao wenyewe wanawadhulumu.
Walezi.
So wale ambao wako katika hali ya hatari zaidi ni wale wako chini ya umri wa miaka 12, lakini pia hao wengine wanadhulumiwa. Mweke alivyoelezea, watoto ambao wanaishi kwa mitaa, especially muda kama huu ambao kuna mafuriko, kwa sababu ya kukosa mahali na pahali pa kulala na kuwa mahali ambapo wanalala kumebomolewa ama yamesombwa na maji, wana have kutoka waende mahali pengine. Hiyo kutoka mahali ulipo uende mahali pengine, unakuwa unakaribishwa na kizungu tunaita initiation, na hiyo initiation ndio inahusisha hii dhulma ya kimapenzi, kwa sababu wewe unatafuta kubelong, sijui nitahitaji na Kiswahili. So hiyo kutaka kukuwa mmoja wao watu, yes, umepelekwa.
Kukuwa mmoja wa hiyo ile jamii ambayo umepelekwa.
So inafanya unadhulumiwa ili uweze kufeel ni kama wewe pia wewe ni mmoja wao. So na kwa sababu unadhulumiwa na watu ambao mliorika ama watu ambao unahisi ya kwamba wanaweza kukuprotect, inakuwa ni gumu.
Yule ambaye unamwona kama ni mzazi, kama ni baba, ama kama ni tutamuitaje, ni mjomba.
Yes. Ni mjomba. So inakuwa ni vigumu sana kwa hao watoto kuenda kuripot hizi kesi za dhulma. Na vile pia mlivyosema, watoto wasichana, hata sasa ukienda kwenye hii mitaa yetu ya mabanda, yes, kuna watoto wasichana, lakini hao wanachukuliwa kwa lugha ya kimombo tunasema their cases are taken too seriously. So hata pale mtoto anapatikana kwa street, anafanyiwa kitu inaitwa immediate rescue. Mweke kama ofisa wa watoto pale Kamukunji, akisikia kuna mtoto wa kike ameonekana katika base fulani ya watoto wa streets, anaenda anachukua hatua mara moja, aenda kumtoa hapo.
Anaenda mbio.
Lakini ule mtoto wa kijana akipatikana hapo, inaonekana ni kama ukawaida yeye kukua hapo. So tunaendeleza hili what we call the cycle of impunity, ya kwamba watoto wa kiume wanaweza achwa kwa mitaa na wataweza kuendelea na maisha yao.
Shikilia tu hapo, kwa sababu kuna hoja ambayo umeitoa, kwa sababu hata yeye yuko kule mitaani, yuko kule nyanjani na anahusiana na hivi visa, wawe ni watoto wa kiume ama ni wa kike, lakini umetoa hoja ambayo ni nzito. Wakati ataposikia kwamba mtoto wa kike yuko hatarini, anatoka mara moja, hata hasubiri, lakini wa kiume anazuazua kidogo. Tatizo liko wapi, Mweke? Kwa sababu wewe ni mfano wa maafisa wengi ambao ni kidogo ni kama pia hawachukuli huyu mtoto wa kiume kwa uzito kama ilivyo mtoto wa kike.
Tatizo ni sisi kama mimi ni wale wanatagwa CPV. CPV sisi ni wale macho ya officers wale wameandikwa na government kwa ground. Sasa zile unasikia kuna different, kuna watu tofauti wale wanaweza saidia mtoto wa kike. Na sasa zile kunasikia kesi ya mtoto wa kike, unapata hata community wale wakaaji ndio wananipigia simu mara kama 10, wanaambia Mweke, kuna msichana kwa hapa na atapewa mimba. Yaani kitu ya kwanza utaambiwa msichana atapewa mimba, hebu harakisha kuja umchukue. Unaharakisha unampeleka, na ukishampeleka kwa ofisi, kesi ikianza kuripotiwa, ako na rahisi sana kupata mahali pa kuenda by the time wazazi wake wanatafutwa ama nini. But mtoto wa kiume kuna kazi ngumu. Ukishampata, hizo centers zinakwambia ziko na program, ziko na curriculum ya kuchukua mtoto. Saa zingine wanachukuanga wanakaa na wao 6 months ama nini hivi. Sasa inapata ile immediately ile effect ni ngumu. Sasa zingine unapata mashirika mengi ya wamewekeza sana kwa mtoto wa kike. Sasa hapo ndio shida yetu. Sasa zile uko na mtoto wa kiume unaambiwa haina shida, huyu anaweza lala kwa base, tumchukue kesho. Yaani uichukulini, wacha tu alale, kesho tunaweza mchukua.
Wakili, kulingana na hata jinsi ambavyo Mweke ameelezea, ni kutokuwa na vituo vya kutosha vya kuwahifadhi hawa watoto wa kiume, ama tatizo haswa liko wapi?
Tatizo kulingana na venye Mweke amesema, na pia sisi kama watu ambao tunafanya na mashirika ya kijamii huku mitaani, mashirika mengi hata kiserikali na mashirika ya kijamii yamewekeza mno kwa safe houses za watoto wa kike. Sasa hii ukiitwa uambiwe kuna mtoto fulani anadhulumiwa wa kiume, kabla upate safe house ya kumchukua umpeleke, kwa sababu unahitaji ile kitu inaitwa immediate rescue, kwanza umuondoe katika hali ya hatari, umpeleke mahali ambapo wako salama. Kupata hiyo safe house ya kushikilia mtoto kwa muda huo inakuwa ni ugumu sana. Unapata safe house iko mbali, iko Makueni huko, iko Machakos. Kupata hapa safe house hapa Nairobi inakuwa ni ngumu sana kupata mahali ambapo unaweza peleka mtoto wa kiume, kwa sababu hata kiserikali wenyewe ma investment ambayo imefanywa mno imefanywa kwa mtoto wa kike, kwa sababu sheria ambayo tuko nazo hapa Kenya ina protect watoto kwa usawa, Haichagui mtoto wa kike na wa kiume.
Nje ya Nairobi.
Lakini sasa ikikuja ni allocation of resources, hapo ndo inakuwa shida, kwa sababu we are allocating more resources kwa watoto wa kike, tunasahau watoto wa kiume. Na tunaambiwa mara mingi vile tunachukulia makesi hapa kwa mitaa, tunasema mtoto anaweza patiwa usaidizi akiwa mahali ako. Mtoto wa kiume anaweza saidiwa mahali ako, lakini mtoto wa msichana tunamtoa, tunamuondoa kwa ile hali ya hatari. Lakini mtoto wa kijana anaachwa mahali yako asaidiwe akiwa hapo, hata anaambiwa hata anaweza ngoja leo, wewe kaa hapa, wacha tuone kesho tutakupeleka wapi. Lakini mtoto wa msichana tunamchukua kwa muda huo huo.
Na mbona hali iko vile? Mbona hali iko hivyo?
Ni
So ni ile kitu tunaita historical background. Investment mingi kihistoria imepelekwa kwa wakati mmoja, imepelekwa kwa jinsia moja ikaacha ingine. Na ndio maana sasa sisi kama mashirika ya kijamii tumesema tukiendelea hivi mtoto wa kiume atapotea. Na hizi kesi zinaendelea kuongezeka kila uchao. So tumeshirikiana sisi kama mashirika ya kijamii pamoja na serikali kuhamasisha jamii umuhimu ya pia kuangalia mtoto wa kiume kama mtoto mwingine yoyote, kama wa kike pia. So ni kitu tu imekuwa hapo kihistoria, lakini sasa tunaweka mikakati na pia tuna direct investments to even help the kijana wa kiume pale kwa mitaa.
Na bado tukisalia hapa Mweke, kuna hilo jambo nimemuuliza ukaitikia naam, ndio. Tatizo mbona tuko hapo? Mbona pia hakuna vituo vya kutosha vya kumlinda huyu mtoto wa kiume? Tatizo liko wapi? Ni sera mbaya ama mtoto wa kiume ni ile dhana ya jikaze kiume?
Mi nakupatia kama mimi mwenyewe mimi nilianza kujikalisha nikiwa na miaka 12. Nilikuwa nakaa mi kama mwanaume, nakaa kwa nyumba, mi nikitaka kwenda shule naenda najipeleka, hakuna mwenye anajua programu yangu, mi ndio najipangia maisha. Imagine hiyo nilikuwa 12 years. Sasa ni kumaanisha ningekuwa mtoto wa kike mimi wa enzi zangu ningekuwa nilisaidika sana, but nilikuwa mtoto wa kiume nikaambiwa pambana na hali yako. Sasa ile kitu yenye iko ni hata sisi mababu zetu walikosea. Mababu zetu kuna vile walitenga watoto wa kike ikakuwa kuna gap. Ndio maana mashirika mengi ikakuja kusaidia mtoto wa kike, cause mtoto wa kiume, mababu venye culture yetu inatuambia mtoto wa kiume hata kama tujakuwa empowered, sisi tu tuko sawa. Nadhani bado culture, kuna mambo na culture. Sasa ndio sasa sisi tunataka tubadilishe. Tukuje kuna hii cases tofauti yenye utapata mtoto kwa street, upeleke kwa center afanye rehabilitation, na kuna hii tofauti yenye sisi tunaongelea yenye mtoto amekuwa amedhulumiwa, yenye anahitaji counseling, anahitaji kufanyiwa, yani kuna therapy, kuna vitu mingi sana anahitaji kufanyiwa, ndio yenye sisi tuna insist zikue. Au watoto wa kiume hata wakipata kesi kama hizo anaweza kuwa referred mahali. Na kwa nini hizi kesi haziripotiwi? Sababu mtoto wa kiume anaona nikisha report, haya, end of the day ndasaidika. Hapo kwa kusaidika.
Kabla hata hatujafika hapo kwa kusaidika, mmezungumza jinsi ya kosa lilifanyika enzi zile wakati wa mababu. Sasa ni sasa, si wakati ule. Wakati mwingi ukiangalia katika kumtetea mtoto wa kike, wanawake wamekuwa katika mstari wa mbele, wamejitokeza kimasomaso, hata viongozi wa kike hata kutoka kule mashinani hadi katika ngazi za juu.
Wa mbele, naam. Naam.
Wanaume wako wapi? Kwa sababu kwa kweli pia hata kama tuna walaumu mababu, labda pia sera zile zilizopo labda pia ni za kulaumiwa kwa kiwango fulani. Wanaume pia wako wapi? Mko wapi? Sababu nyinyi ni wawili mmejitokeza.
Ni pia wanaume, true, naam.
Huenda kiwango kikubwa cha wanaume pia wamemtelekeza huyu mtoto wa kiume.
So tulivyokubaliana ni ya kwamba mambo haya tuliyapata. Sasa ni sisi kama watu ambao tuko sasa, ni nini tunaweza fanya kutoa hiyo conversation from children are being discriminated to now moving it forward, watoto waweze kusaidika. So mashirika ya kijamii na serikali tumekuwa tukijaribu kueneza hiyo message ya watoto waache kudhulumiwa, kwa sababu nilivyosema kisheria hapa Kenya, hata ki policies na nini, hakuna sheria ambayo tuko nao hapa Kenya ambayo ina discriminate mtoto yote wa kike ama wa kiume. Inatambua mtoto kama mtoto, haitambui jinsia yake.
Mtoto ni mtoto.
So sisi kama mashirika ya kijamii tumekuwa tukishirikiana kutrain wale watu ambao wanaita kama first responders wanaofanyia kazi serikali, ili waweze pia kuchukulia kesi za watoto ambao wanadhulumiwa seriously, more seriously. So pale tunafanya training ya police officers, training ya children officers, ya kwamba waweze kukua na ukaribu, waweze kukua open to these children so that mtoto anaweza feel Nikidhulumiwa naweza toka hapa niende kwa police station na niongee na afisa fulani na nisikie na hatua itachukuliwa. So hiyo yote imekuwa ni sisi mashirika ya kijamii tunashirikiana na serikali kufanya uhamasisho na kufanya training ya capacity building, kufanya training ya hizo vitu ambao Mweke anaongelea ya counseling. Hao watoto ni watoto ambao wanahitaji kukaa chini asikizwe. Tukimchukua tu mtoto hata akiripoti leo, tumpeleke pale tu kwa afisa wa polisi mara moja, mtoto anaogopa. Kiukweli sisi kwa majamii yetu ambao tumetoka, watoto wanaogopa sana watu ambao wamepatiwa nguvu na kisheria. So hao ni polisi na hao afisa wa watoto wanaogopwa sana pale mtaani. So how do you make these people who are first responders to be open to listen to these children? Watoto wa feel tuko ukaribu, nikidhulumiwa kuna mtu ambaye kwa station fulani naweza enda kwake na niripoti na hatua ikaje ikachukuliwa. Pia kuna yale mashirika ambayo yako kwa kijamii ambayo yanapatiana health services, services za kiafya, watoto ambao wamedhulumiwa. Hao watoto wakienda kwa hizi health centers wanaweza patiwa services kwanza bila kufikiria mambo ya pesa ama mzazi wako ni nani, because hizo ni vitu ambazo zimewekwa zinafanya watoto wanashindwa ku approach these people, because anauliza, nikienda hapa kusema nimedhulumiwa, kitu ya kwanza nitaulizwa mzazi wangu. Mimi ni mtu ambaye niko kwa street, sina caregiver, mimi niko peke yangu venye unaniona. Mweke amekwambia alikuwa anakaa kwa street akiwa umri wa miaka 12. Akienda hospitali aseme anataka matibabu ya kwamba amedhulumiwa, aitishwe mzazi, atatoa wapi mzazi wake kwa saa hiyo? So inakuwa ni vigumu. So hizi uhamasisho ni kwa kila mtu ambaye kwa jamii ambaye anaweza saidia mtoto. Pia jamii yenyewe, sisi kama wanaume na sisi pia kama wanawake kwa jamii, sisi wenyewe tunachukulia aje mambo ya vijana? Kwa sababu tuko na sheria mzuri sana hapa Kenya ambazo zina protect watoto wetu, lakini huo uhamasisho ndio hujapelekwa pale kwa jamii. Watu hawaelewi mtoto ni mtoto regardless ya jinsia yake. So ili hiyo ndio message yetu ambayo sisi tuko nao kama mashirika, ya kwamba tuache ku discriminate watoto, tuache kuangalia watoto wa kiume kama watoto tofauti, ni watoto tu kama watoto wetu wa kike. Na pia sasa tunaomba kila mtu ambaye ako na sisi kwa jamii aje mbele na ajitokeze, aweze kuonesha ile action ya kusema tutakuwa tunashughulikia masuala ya dhuluma ya watoto bila kuangalia jinsia.
Na hapa bado tukimwangalia huyu mwathiriwa, kuna wale ambao wengi wanasalia kimya, labda wanaona haya ama hajui, labda iwapo hata nikisema iwapo nitapata usaidizi. Kulingana na ujuzi wenu, kwa sababu hivi visa mmeweza kuvishuhudia, mmekumbana pia na waathiriwa wengi.
Naam. Naam.
Yule ambaye ameathiriwa na amenyamaza, kuna labda tabia zake, ni kipi ambacho utakiona utajua kwamba huyu kuna kile ambacho amepitia?
Naam, ukifanyiwa dhulma, especially hizo dhulma za kingono na za kijinsia, ni vitu ambazo zina take a toll on your mental wellness. So unapata mtoto kama alikuwa amechangamka, anaanza kukua mtoto ambaye ako reserved, aongei na watu wengine, anajitenga yeye mwenyewe. Anaanza kuwa maybe juu pale kwa street pia wanatumia miadarati sana, ana engage sasa pia kwa hiyo miadarati kupitisha. Alafu sasa pia inaanza kukua kama culture pale kwa jamii ya kwamba sasa kwa sababu pia mimi nilidhulumiwa, mimi naenda na dhulumu mwingine.
Mwingine.
So inakuwa tumedhulumu huyu, mimi nikadhulumu huyu. So inakuwa ni kama kitu tumeifanya imekuwa ni kitu cha, yani tu ni kitu tu ya kawaida watoto kudhulumiana, lakini ni kwa sababu ule mtoto alidhulumiwa na hakuwahi sema, so hiyo kitu ilimkula na akaona ile tu jinsi mimi naweza jisaidia ni nidhulumu mtu mwingine, inakuwa ni kama yeye ana adapt.
Ni hali ya maisha.
So inaendelea kukua tu kitu moja baada ya mwingine. Sasa huyu mimi nitadhulumu Mweke, Mweke aende adhulumu mwingine, inakuwa hivyo, inakuwa ni kama cycle. Hao watoto pia wengine wanaenda hadi to extent ya kucommit suicide kwa sababu waliona ni kama nilitengwa na hakuna mtu ambaye aliwahi kunijali, na pia kwa sababu tu ya jamii yetu vile inaangalia watoto wa kiume kama huyu anaweza jisaidia, huyu ni mwanaume atatoboa. So hiyo kitu inakula mtoto pale kwa ndani, na especially sisi au watoto wa mitaani hawana ule kitu tunaita support system. Support system ya kwamba nikiwa na shida naweza toka hapa niende niambie Mweke niko na shida fulani. So inakuwa hiyo vitu zinawakula, so wanaendelea mambo ya miadarati, wengine wanajiua, wengine hizo vitu zinaanza tu kuji express huku openly. You can just tell huyu mtoto ako na angry, anapenda vita na watoto wenzake, ama anajitenga tu, anaenda anakaa peke yake.
Asante sana Mweke. Sasa kwa sababu kwa kweli nitakutumia tu kama mfano, kwa sababu umekuwa pale mitaani, wale watoto wenzako pia wakati mlipokuwa mnaendelea na maisha pale mitaani kabla hujajikomboa kutoka hiyo mitaa, maisha ilikuwaje kwa wale watoto ambao wamedhulumiwa lakini hawajapata usaidizi hata wakati wanapokuwa na kufika hata katika umri wa utu uzima kama wewe?
Hali imekuwa ni mbaya, ndio unapata kama mwezi imepita Kijana amesodomize vijana wawili. Wakati tunafuatilia historia yake alifanyiwa hivyo. Sasa ni kama kulipisha ile bita ije itoka, iko ndani ya ile hasira ije itoka, iko ndani yake. Sasa mimi nasema wengi maisha yao imekuwa unakaga unajifikiria, unajua hii maisha ya kuishi kwa street. Hata sasa hivi venye mimi nimebadilika hivi niko mtu mzima. Kuna saa zingine najiitaga mkutano. Na nikijiita mkutano unapata unawaza mambo mengi yenye lazima ufanyiwe trauma healing. Ndio at least inaweza kutoka tu, yani ukuwe blank, akili ikuwe blank. Ni kumaanisha wanakuwa na mawazo na wako na possibility ya kufanya vitu mbaya. Na kuna ukiniuliza, kuna swali moja nataka nikuulize hata wewe. Mtoto wa tuseme mtoto ako na miaka 12 na huyu mwingine ako 13. Ni wa kiume na wa kike. Wa kike ako 12, ako 13 na wa kiume ako 12.
Yako miaka 12.
Na umepatikana wamelala pamoja. Wewe ukifikiria nani mwenye makosa kwa hao wawili?
Wote wako na makosa.
Wote wako na makosa. Sasa wazazi wengi wakileta hizo kesi wanatakanga vijana ndo wawekwe ndani, kwa sababu vijana ndo wanaonekana ni wabaya kufanya hivyo. Sasa hiyo inaitagwa Romeo and Juliet.
And Juliet.
Ni kumaanisha wewe umepita mtihani uko sawa. Sasa ni kumaanisha hata sisi kiculture yetu, hata wakati wamefanya pamoja wakiwa wadogo hivyo, bado mzazi wa kike ata insist mtoto wa kiume ndio mbaya, na unapata hata age huyu mtoto wa kike ndio ako na age kubwa kushinda huyu. Ni kumaanisha tuseme lazima tubadilishe mind, tubadilishe akili za watu wa Kenya na tujue mtoto wa kiume hata yeye ako na right. Ndio kuna hiyo bill ilikuwa kuna bill nadhani kuna hiyo section inaamentiwa sababu ya kiume.
Sexual Offences Amendment Bill.
Nadhani ataelezea. Ndio wameona, yani kumaanisha hii conversation tunaendelea, kuna watu wengi wameona lazima tu iende iangaliwe tena.
Aha. Bado tukisalia hapa kwenye sheria, ni labda ni pengo lilikuwa wapi kwenye hiyo sheria ndiposa inafanyiwa mabadiliko kwa sasa? Ilikuwa imemweka wapi huyu mtoto wa kiume ikilinganishwa na mtoto wa kike?
So before mwaka wa 2017, 2017, kesi zote za vijana ungeenda pale kotini upate mtoto wa kijana ameshtakiwa, mtoto wa kiume ameshtakiwa pamoja na mtoto wa kike ambao wame engage kwa kitu kwa ngono. Mara mingi ulikuwa unapata mtoto wa kijana ndo anachukuliwa anawekwa pale bangoni, anashtakiwa na makosa ya defilement, anapelekwa Kamiti, anafanya kesi huko. Lakini sasa baada ya mwaka wa 2017 kuna jaji mmoja anaitwa Justice Helen Omondi. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ameshtakiwa lakini akaweka appeal pale Kisumu High Court, na kesi ikatatuliwa, ikasemekana ya kwamba watoto ambao umri wao haujaachana kwa zaidi ya miaka 3, kwa ile sheria yetu ambayo tunaita Sexual Offences Act, kulikuwa na kitu inaitwa consent. Na consent kwa kisheria, hakuna mtoto ambaye ako chini ya umri wa miaka 18 anaweza kupatiana kitu inaitwa consent. So ikasemekana watoto hawa wawili kama walifanya tendo la ngono bila mmoja wao kumlazimisha mwingine, wanachukuliwa kama watu waliojinajisi wenyewe. Watoto wangapi? Wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wanachukuliwa ni kama watu ambao wamejinajisi.
Wawili na wa kiume. Jina jisi.
Na sasa wakipelekwa pale kotini, baada ya kufunguliwa ile faili ya tunaitanga criminal, wanafunguliwa faili ambayo tunaita protection and care. Pale protection and care file ni kusema au watoto watapelekwa kwa masuala ya masomo ya mambo ya ngono, inaitwa sexual education, comprehensive sexual education, ili ya kuonesha jambo ambalo walifanya si jambo la miaka yao na adhari ya lile jambo walifanya
Yani hawakuwa na ufahamu.
hawakuwa na ufahamu, so wanapatiwa masomo ili kuwaelimisha ili wasije wakarudia tendo lile tena, na wanapelekwa under supervision ya children officer wa area yao.
Wakati huo wako mikononi mwa wazazi wao ama wako mikononi mwa maafisa wanaoshughulikia masuala ya watoto?
Wanarudishwa kwa wazazi wao unless ni mara ya pili ya wale watu tunaita second offenders, mtu ambaye alikuwa amefanya mara ya kwanza akarudia tena. So kama ni wewe ni first offender, utarudishwa kwa kesi, utarudishwa kwa mzazi wako. Kesi utakuwa unafanya, utakuwa tunaenda pale kwa ofisa ya watoto, mnafanyiwa counseling ya mambo ya sexual education. Baada ya muda wa kama miezi 6, ule ofisa wa watoto anafaa andikie koti barua ambayo tunaita social inquiry report ya kuambia koti kama watoto hao wamebadilika baada ya kupatiwa ile masomo ya sexual education. Alafu kama wamebadilika na children officer amecertify ya kwamba hao watoto wamebadilisha mienendo, ile file tunafunga.
Lakini sasa hapo zamani huo mtoto wa kiume alikuwa anachukuliwa, anawekwa, anashtakiwa na criminal case na anafungwa. Lakini pia kuna sometimes pia tunaona watu ni kama wanajaribu pia kutake advantage hiyo kipengele ambayo iliwekwa na huyo judge, kwa sababu sasa unapata hata watoto ambao wamepitisha hiyo, wameachana hiyo gap ya more than 3 years, bado wanataka kuengage in sex, alafu wanasema sisi yetu ilikuwa tulikuwa na ushirikiano, kwa sababu ule jaji alisema lazima pia tujikubali watoto hawa wako katika ile stage ya adolescence na body zao zinajaribu kureact, wanajaribu kuelewa miili yao, wanajaribu kukomaa.
Wanaendelea kukomaa.
So katika ile hali ya kuexperiment wajipata wamefanya haya matendo ya ngono. Ndio maana pale kwa masomo wanaambiwa waende wafanyiwe comprehensive sexual education ili iweze kuwasaidia kujua tendo la ngono sio tendo baya, lakini ni tendo baya kwa watoto kama wao, umri wao, na iko na athari kwa masomo yao, iko na athari kwa how they develop as children, na pia kiakili itawa affect.
Bado tukisalia hapa, maelekezo yangu ananiambia kwamba muda umefika wa kuweza kuchukua pumziko, lakini kwa kifupi tu kabla ya kuchukua pumziko fupi, wakati bado wanapewa haya mafunzo kuhusiana na afya ya ngono na kuhamasishwa ili wakuwe na hata ufahamu kwamba kile kitendo sio kizuri kwa hasa kwa umri wao.
Naam.
Iwapo hawa watoto wawili ambao wamehusika ni majirani, bado wataendelea kuishi katika hayo mazingira ama watatenganishwa kiasi ili kuwaondolea hilo? Ni kama ni majaribio ya kurudia hilo tendo tena.
Naam, so pale kwa ile ripoti ya afisa wa watoto ambao ataandikia kotini, pia ata make kitu inaitwa recommendations. Atasema jambo hili lilifanyika kwa sababu pia kuna ukaribu sana ya watoto, ni majirani. Ata make recommendation aseme itabidi family moja iondokee, itoke ihame mahali hapo iende mahali pengine, na jambo hilo litajulikana tu through something wanaitanga a case conference. Wataita familia zote, wataita familia ya mtoto wa kiume na familia ya mtoto wa kike, kwa sababu hii ni wazazi wakuje na solution ya watoto wao. Juu pia koti itaki kuonekana ya kwamba sisi tunaingilia kuwaonesha kulea watoto wenu. So pia suluhisho linatoka kwa wazazi wenyewe, wanaulizwa, nyinyi mnaonelea ni vizuri muendelee kukaa kama majirani na mkijua pia ile kitendo ilifanyika. Kuna instances ambao wazazi hawataambiwa wahame. Wazazi wenyewe watachukua jukumu la kusema tutakuwa tunawaangalia watoto wetu kwa makini kuanzia leo. Lakini kuna zile cases ambayo imekuwa extreme, maybe hata imeharibu relations za zile familia.
Familia.